Naibu wa Rais William Ruto sasa amemtaka Bundotich Kiprop almaarufu Buzeki kujiuzulu uwaniaji wadhifa wa kiti cha ugavana katika kaunti ya Uasin Gishu. Tangazo hilo, mtazamaji, bila shaka ni afueni kwa gavana Jackson Mandago aliyekuwa mwingi wa jazba kutokana na naibu wa rais kuonekana kumuunga mkono Buzeki. Hebu tumsikize naibu wa rais ambaye alizungumza muda mchache katika mkutano wa kampeni za chama cha Jubilee huko Uasin Gishu.
Kaisha tukaweka viongozi ambao wananchi wenyewe waliamua wapatiwe tikiti ya Jubilee. Na mimi nataka mjue sisi wote sasa tuungane nyuma ya wale wote waliochaguliwa na wananchi wa Jubilee, wanachama wa Jubilee katika tikiti zote. Wale walioshindana wote sasa sisi tunataka kuungana tuwe timu moja. Hatutaki tena mgawanyiko. Asiyekubali kushindwa, Waswahili wanasema sio mshindani. Mimi nataka niwaulize wale wote walioungana ili tuweze kushinda kwa kishindo kikubwa 2017 tarehe 8 mwezi wa 8, ni sisi wote tuungane. Wale walishindana na MCA wa hapa wamuunge mkono. Wale walishindana na Sudi hapa wamuunge mkono. Wale walishindana na Kamar na Sholei waunge hawa mkono. Yule Buzeki aliyeshindana na Mandago aunge mkono Mandago.
Kwa hivyo sisi na tuungane zote, na mimi naomba nyinyi wananchi wa kaunti hii, kura zetu tupigie Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Na mimi nataka kusema kwa taifa la Kenya, watu wasikuwe na wasiwasi sehemu yoyote ati oh, temperature inapanda Uasin Gishu. Temperature inapandishwa na hii watu ya media. Hawa ndio wanajua kuandika as if there is a miracle happening here. There is nothing, my friend. Andikeni ile vitu ya ukweli. Pana kwenda kujaza fitina kwa magazeti na radio na TV. Temperature, mko na thermometer ya kupima roho ya watu ama kupima vile tunataka kupiga kura? Nyinyi andikeni maneno ya ukweli. Kaunti hii tuko pamoja, na mimi nahakikishia nyinyi kama taifa la Kenya, kura za hapa zitapigwa kwa amani. Siasa za Kenya ni demokrasia. Tofauti za siasa sio kumaanisha watu wametengana, jinsi hawa wanataka kuweka kwa magazeti na redio. Mimi nataka kuambia tukae pamoja, kura tunapiga kwa amani.
Wanajaribu kuzungusha story ya upusi. Sisi tukiwa watu wa Bonde la Ufa, na tulitangaza Kericho, tuko na kiongozi mmoja peke yake, William Samoei Ruto. Ya pili, najua magazeti inapenda kutwist maneno na saa zingine najua si wanasiasa tukishika microphone shida inapatikana kidogo. Uasin Gishu hii mtu asitarajie ya kwamba kwa sababu ya maneno yetu ndogo ndogo chama ingine inaweza penya. Hapana. Sisi hatuko Jubilee kimakosa. Tuko Jubilee kwa sababu tunajua keki yetu iko wapi. Na mimi nataka niombe hawa jamaa wa magazeti na hawa jamaa wa runinga wajue ya kwamba sisi tunaunga William Ruto mkono 100%. Ila mimi nataka niseme hiyo ni uongo. Hiyo ni uongo. Si tulifanya nomination? Si tulifanya nomination?